Mume wangu shashiba.
Mimi shashiba, alhamdulillahi rabbil alamin.
Sasa nina story na wewe.
Mm-mm. Una story gani?
Hamna, ni story nzuri tu.
Ah ah, mimi sitaki story na wewe. Maana wewe ukitoa story mkizimalizia unaona mimi mbaya.
Hamna, ya leo nzuri tu, ni ya kawaida lakini nzuri tu. Nzuri tu, yanazungumzia maisha yetu au maisha yako. Sasa mume wangu, hivi nataka nikuulize. Maana nikikaa na wale ndugu zako sana wanakuwa wananiambia. Wanasema eti wewe ulivyokuwa mtoto. Ulikuwa mchafu hatari. Ukivaa suruali yo. Tangu mwezi wa kwanza inapiga mwilini sijui miezi mitatu minne. Yaani suruali ikivuliwa kama unasema unaisimamisha hapo mbele pa inasimama dede.
Ya kupita kwa mbio.
Sasa mimi mume wangu nimeona leo nikuulize. Hivi hayo mambo yalikuwa kweli?
Ah, mambo yalikuwa kweli. Kwa sababu zilikuwa shida. Sasa mke wangu ushafurahi. Nami bwana nina story hiyo. Nina story alafu nina swali nataka nikuulize. Hivi wewe kabla ya kukuoa, nishakuja kwenu kukuposa. Ulipata kungua kukufundisha maisha ya ndoa au jinsi ya kuishi na mume?
Matusi sasa. Yaani unamaanisha nini? Ndio nimepata kungwi.
Kwa sababu mimi nakwenda kwa mama jana. Si nikwambia nizangu kwa mama ndamwangalia mankwe. Mama yako nikaenda kule. Kufika wana akanambia, ah, mkwe wangu nikuhadisia maisha aliyokuwa akiyapitia mke utotoni. Nikamwambia mama ni hadisia. Akanambia yule mwanangu lakini zamani alikuwa mchafu vibaya. Sasa aliponiambia vile mimi nikasema, mbona kama yaendana kweli? Nikamwambia mai muendelee. Akanambia yule alikuwa kukinyesha mvua asubuhi au mchana. Atoka chanja mvua, chanja mvua kutoka hapa nyumbani mpaka sokoni, nguo ya ndani nikaupande. Halafu fua mpaka hapo ukimwambia jifuta jipigia hii.
Kwa hiyo maneno ndo kakwambia mama.
Kaniambia mama, wewe si yangu kankwambia ndugu zangu, kankwambia ndugu zangu.
God have mercy upon us.
Na si hayo tu, mengi tu, lakini kila nikikaa nayona kweli. Sasa ndo nikakuuliza wewe ile ulipokuoa, kabla ya kukuoa ulipata kungwi?
Unamaanisha nini? Yeye unataka kusema stori za utoto unaleta ukubwa, yaani kweli kweli vipi yani kwa mfano?
Ah! Watu wasema tabia kidole huwezi ukakikata. Maana tabia za utotoni mpaka sasa hivi unazo. Si wa usafi, si wa chochote.
Alafu wewe kumbe una matusi wewe. Aka. Hey.